Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa mwaminifu na wa haki. Tunabariki jina lako, tunainua ukuu wako kwa sababu wewe Jehova ni mwaminifu na wa haki, Mungu mkuu. Tunalibariki sana jina lako, tunaachilia neema yako katika malango haya tunapohudumia mataifa. Bwana, sisi kama timu ya The House of Worship kutoka hapa Mwanza tunaomba damu yako ya thamani ikapate kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki cha Star TV, Bwana, kwa ajili ya kusifu na kuabudu katika maadhimio haya ya sikukuu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo mfalme wa amani. Tunalibariki jina lako. Tunajua kuna wagonjwa watapona kupitia kipindi hiki. Tunajua waliokata tamaa Bwana watainuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Lakini pia tunajua Bwana, wale wengine ambao hawaliamini jina lako kupitia kipindi hiki Bwana wanakwenda kuliamini jina lako na wanakwenda kupata nguvu za kujazwa na kufanywa upya zaidi Kristo Yesu. Tunalibariki jina lako maana umekuwa mwema Jehova, umekuwa mtakatifu sana. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Yes. Oh. Yes my Lord. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho ametupatia ili tuweze kusifu na kuabudu. Yes. Hallelujah. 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 Umetukuka Bwana. Hallelujah. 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 Umetukuka Bwana. Hallelujah. Oh, oh, umetukuka.
Amezaliwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amezaliwa, amezaliwa. Oh, amezaliwa. Oh, Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Bwana Yesu amezaliwa. Oh, Yesu amezaliwa. Oh, Yesu amezaliwa. Bwana Yesu amezaliwa. Oh, Yesu umetukuka. Oh, Yesu umetukuka. Umetukuka kwa kuzaliwa kwako Yesu. Oh, umetukuka. Oh, Yesu umetukuka. Ah, Yesu umetukuka. Oh, Yesu umetukuka. Oh, mbingu na nchi zinakiri utukufu wako Bwana. Umetukuka. Oh, umetukuka. Umetukuka. Oh, ewe Yesu umetukuka. Oh, Yesu. Now music. Yes, my Lord. Umetukuka sana mfalme wa amani. Oh, oh. Umetukuka,
Umetukuka, Yesu, umetukuka,
umetukuka, yeah. Umetukuka,
umetukuka,
Yesu, umetukuka,
umetukuka,
Yesu, umetukuka, umetukuka.
umetukuka,
Hey!
Umetukuka,
Umetukuka,
Yesu umetukuka. Oh, ewe Yesu umetukuka.
umetukuka,
Yeah. Umetukuka,
umetukuka,
umetukuka, hey, umetukuka.
umetukuka.
Yeah. Glory be to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, yes. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tunaenda kuimba wimbo mwingine ambao ndani yake tutakuwa na ujumbe kutoka katika kitabu cha 9 Isaya, kwamba yeye ni mshauri wa ajabu anayezaliwa, lakini pia ni Mungu mwenye nguvu, lakini pia yeye ni mfalme wa amani anayezaliwa. Na tuko hapa kwa maana ya lengo letu ni moja tu, kumtukuza Bwana. Wimbo huu unaenda kama lengo ni moja, ambapo ndani yake kutakuwa kuna ujumbe ambao tunamtukuza Yesu kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, lakini yeye pia ni Mungu mkuu ambaye ni mshauri wa ajabu katika maisha yetu. Haijalishi unapitia nini, mpendwa mtazamaji, kokote kule uliko duniani, lakini yuko ambaye aliyezaliwa, ambaye Kristo Yesu, yeye ni mshauri wa ajabu. Hata kama unatafuta eneo la biashara, atakushauri kwamba hapa fanya biashara, hapa usifanye. Hata kama unataka kuoa, labda ni kijana au kuolewa, Yesu Kristo atakuelekeza. Lakini pia labda unataka kupiga hatua fulani katika maisha yako, mshauri wa ajabu kazi yake ni kukuzuia usiende kwa ubaya, usitende kwa ubaya, kwa sababu kwenye neno la Mungu kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza sema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Sasa ukikaa na Bwana ambaye ni mshauri wa ajabu, yeye atakuzuia usiende kwa ubaya, si ndivyo?
Amina.
Labda una jambo la kuongezea kabla hatujaimba hapo, mtumishi.
Kama mtumishi alivyosema kwamba ni siku ambayo ni tunamtukuza Mungu kwa ajili ya utakatifu wake. Ametupa neema hiyo kuja mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anapotenda katikati yetu anatenda pamoja na nyie kwa watazamaji. Karibu muwe pamoja na sisi tunapoenda kuifanya hii ibada hii.
Amen, amen.
Kumtukuza Baba, kumtukuza Baba, kumtukuza Baba, kumtukuza Baba.
Lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba. Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba. Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba. Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, Kumtukuza Baba, tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
Lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba.
oh, tunaendelea, endelea.
Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
Oh, lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba.
lengo ni moja moja, tunaendelea, tunaendelea.
Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
Oh, lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba.
lengo ni moja, tunaendelea, endelea.
Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
Oh, lengo letu moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba.
moja, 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 tunaendelea.
Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
Kwa mafuta tumsifu Bwana. Oh, lengo ni moja,
Lengo ni moja tu, kumtukuza Baba.
oh, tunaendelea, endelea.
Tunaendelea sisi kumtukuza Baba.
Aimo. Oh, aliyezaliwa.
Aliyezaliwa, aliyezaliwa, aliyezaliwa ni mkombozi. Aliyezaliwa, aliyezaliwa, aliyezaliwa ni mkombozi.
Oh, tunayemtukuza mahali hapa. Oh, aliyezaliwa, zaliwa,
Aliyezaliwa, aliyezaliwa, aliyezaliwa ni mkombozi.
zaliwa. Oh,
Aliyezaliwa, aliyezaliwa, aliyezaliwa ni mkombozi.
aliyezaliwa. Aliyezaliwa,
Aliyezaliwa, aliyezaliwa, aliyezaliwa ni mkombozi.
aliyezaliwa, aliyezaliwa. Oh,
Aliyezaliwa, aliyezaliwa, aliyezaliwa ni mkombozi.
aliyezaliwa. Oh, mfalme wa amani,
Mfalme wa amani Yesu,
mshauri,
mshauri wa ajabu Yesu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu Yesu, aliyezaliwa ni mkombozi.
aliyezaliwa, mfalme wa amani,
Mfalme wa amani Yesu,
Bwana mshauri wa ajabu,
mshauri wa ajabu Yesu,
oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu Yesu,
aliyezaliwa,
aliyezaliwa ni mkombozi.
mfalme wa amani Yesu,
Mfalme wa amani Yesu,
mshauri wa ajabu Yesu,
mshauri wa ajabu Yesu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu Yesu,
oh, aliyezaliwa,
aliyezaliwa ni mkombozi. Oh,
lele ai,
Sana na watazamaji wetu kutoka maeneo tofauti tofauti. Nichukue fursa hii ili ya kwamba tuweze kujitambulisha pia, utufahamu majina yetu, timu yetu ya Mass Praise the House of Worship kutokea katika jiji la Mwanza. Timu hii tuna waimbaji kwa sasa takribani 17 na Mungu ametupa neema sisi kuja kuwakilisha wenzetu wote kutokea maeneo mbalimbali. Nadhani hata katika salamu zetu, labda salamu zetu za kwanza zitakuwa mbinguni, lakini salamu zetu za pili ni kwa hao wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine walilizia tuje tuwawakilishe kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Yeah. Amina.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Karibu utambulishe majina yako. Amen. Karibu tuanzie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii kuweza kuhubiri kwenye kipindi hiki. Majina yangu mimi ni Esther Jackson, ni mwimbaji wa Mass Praise, the House of Worship. Karibuni sana House of Worship. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Aileen Paul, niko pale The House of Worship.
Amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Edward Godwin, ni mwimbaji katika kikundi cha Mass Worship.
Amen. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amina, amina.
Mimi naitwa Mwalimu Sulemani Busereke, ni mkurugenzi katika timu na mwimbaji katika timu.
Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunaye pianisti. Unaweza ukasogea hapa mbele ya kamera ili waweze kukuona na useme majina yako pia. Karibu sana, karibu na kipazio hapa. Karibu sana. Karibu useme majina yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa majina naitwa Enoch Raphael Mashinji. Namtumikia Mungu katika timu ya Mass Praise House of Worship. Mimi ndo MD au Music Director katika timu hii. Karibuni sana, tumtumikie Mungu.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Asante, asante sana, asante sana. Labda kama utakuwa na jambo lingine la kusema, karibu kabla hatujaenda kuleta wimbo mwingine. Karibu mtumishi wa Mungu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Ametuwezesha tuko mahali hapa Star TV, ni kwa ajili ya neema na utukufu wake. Wakati pia tunaenda kumtukuza Mungu, ametupa namna ya kuweza kumwimbia kwa namna hii ya viwango ambavyo ametujalia. Neema yake ni kubwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunao sababu zaidi ya kuleta shukrani mbele za Mungu wakati tunapoenda kwenye majilio ya Christmas na mwaka mpya. Mungu ametulinda toka mwezi wa kwanza tumefika hadi hapa tulipofika, ni kwa ajili ya neema yake. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo na tunaendelea kumsifu na kumuinua zaidi na zaidi.
Amen, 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 amen. Irene pia karibu kama utakuwa na jambo la kutia moyo watu mbalimbali wa Kristo na watu wengine wote juu ya namna ambavyo Mungu anaendelea kututunza. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Niendelee tu kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ameweza kutufikisha mahali hapa tuko kwa ajili ya kumsifu na kuweza kumtukuza yeye. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ambaye uko nyumbani, karibu uweze kutusikiliza. Ndio hayo ya kwangu.
Amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Basi tu niseme machache kwa niaba ya walezi wa timu. Timu yetu tuko hapa Mwanza kuanzia mwaka 2017 tukimtukuza Mungu katika maeneo mbalimbali kama ambavyo ametuita, na sasa tuko katika namna ambayo tunamuomba Mungu atuwezeshe ili tuweze kupata vyombo vyote vya mziki. Tumeshaanza zoezi hilo, lakini tunayo bajeti yetu ya milioni 35 kwa ajili ya kupata vyombo ambavyo kwenye mkutano mmoja vinaweza vikahudumia watu kuanzia 1200. Kwa hayo ndio maombi yetu tuliyo nayo kwa sasa, na muendelee kutuombea ili Mungu atukuzwe katika habari hizi zote. Natamani tukaimbe wimbo unaoitwa Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibuni sana tunapoendelea kumwimbia Mungu ule wimbo wa Yesu Kristo alizaliwa.
Kristo kwa unyenyekevu alizaliwa Bethlehemu, kwa kumshukuru ninashangaa, kwa kunitafuta. Yesu Kristo kwa unyenyekevu alizaliwa Bethlehemu, kwa kumshukuru ninashangaa, kwa kunitafuta. Yesu,
Yesu Kristo kwa unyenyekevu alizaliwa Bethlehemu, kwa kushukuru ninashangaa, kwa kunitafuta. Yesu Kristo kwa unyenyekevu alizaliwa Bethlehemu, kwa kushukuru ninashangaa, kwa kunitafuta. Kaja kunitafuta, kaja kunitafuta, kwa kushukuru ninashangaa, kwa kunitafuta. Kaja kunitafuta, kaja kunitafuta, kwa kushukuru ninashangaa, kwa kunitafuta. Yesu Kristo alinichagua nilipokuwa adui wake, aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu. Yesu Kristo alinichagua nilipokuwa adui wake, aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu, nije kwake Yesu, nije kwake Yesu. Aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu, nije kwake Yesu, nije kwake Yesu. Aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu.
Aibo.
Utukufu atarejea, nami nitamwona. Atakaporejea, atakaporejea, kwa utukufu atarejea, na nitwaa mimi. Atakaporejea, atakaporejea, kwa utukufu atarejea, kunitwaa mimi. Atakaporejea, atakaporejea, kwa utukufu atarejea, kunitwaa mimi.
Mimi atakaporejea
Atakaporejea, atakaporejea, kwa utukufu atarejea, kunitwaa mimi.
kwa utukufu nije kwake Yesu,
Nije kwake Yesu, nije kwake Yesu, aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu,
nije kwake Yesu,
nije kwake Yesu, nije kwake Yesu, aliniita kwa wema wake, nije kwake Yesu.
Atakapo
Atakaporejea, atakaporejea, kwa utukufu atarejea, kunitwaa mimi.
Yeah, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanaendaje? Mko sawa?
Tunamshukuru Yesu. Amina.
Hiyo mwisho inaitwa imemaliza kwa kusemaje?
Atakaporejea.
Atakaporejea. Kwanza mmeimba vizuri sana. Nimewasikiliza wakati mnaanza na wakati mnajaribu kutambulishana majina, nikasema mtayarudia tena lazima. Vizuri sana. Hongereni sana.
Amina.
Na hii ndio worship. Unajua namna ambavyo mna hii ndio tafsiri nzuri ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mnaimba vizuri sana. Kwanza niwape zawadi. Venita, hebu leta zawadi, tuwape zawadi za Amka na Tumsifu Mungu hawa. Tukijaribu kuwapa zawadi hii, unajua sikukuu inaendana na kushiba. Kwa sababu mtaimbaje bila kushiba? Venita, tupatie zawadi tuweze ku leta hii zawadi. Aha. Tupa na kinanda kidogo. Hii ni Amka na Tumsifu Mungu kwa kushirikiana na Ima.
Amina.
Haya, Amka na Tumsifu Mungu. Haya, leta zawadi, ongeza ongeza. Amka na Tumsifu Mungu.
Oh, hallelujah.
Hii ni zawadi ambayo chini ya ndugu Makuliga. Yes.
Amina.
Hii zawadi yako hii, leta nyingine hiyo. Zawadi yako hii.
Amen.
Tusimsahau jamaa mpiga kitu hapa na asije akaanza kutupigia vitu vya ovyo ovyo hapa. Asante sana. Jamaa na wewe njoo onekane bana hapa. Vipi bana? Hongera sana bana. Zawadi yako hii hapa pia. Shukrani sana. Asante sana. Mimi naitwa Alois Nyanda Mtozi. Amka na Tumsifu Mungu. Tutakuwa hapa mpaka 3 kamili ambako muda sio mrefu pia atakuwepo Dr. Godwin Gunewe, na kama mnavyofahamu bado tuko kwenye mjadala wa tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mjadala ambao ni episode kama ya 5 hivi tunaendelea nayo.
Kwa lengo moja tu la kuhakikisha tunaweza kumjadili ama kumzungumza yeye humuita Yahweh Elohim, ambaye tutaendelea kumjadili katika sura hiyo. Hiki kikundi nyinyi mmeanza lini bana?
Tulianza mwaka 2017.
Mm.
Tulianza mwaka 2017 na Mungu alituita kutoka katika maeneo tofauti tofauti kupitia neno lake kama linavyosema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 133 mstari wa kwanza.
Mm. Mm.
Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alituita katika umoja huo wa Kristo Yesu na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwaongoza watu katika ibada.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, na nafikiri kwa mara nyingi nimeona wanaofanya worship hivi huwa sio wazee sana, ni vijana. Huwa ni mtindo huo, sio? Au lazima kuwa ni vijana tu? Mara nyingi sioni sana wazee. Hujawahi kugundua hicho kitu? Hujawahi kugundua kwamba nawaona ni vijana sana kuliko wazee sana? Wazee huwa mnawapeleka kwenye kwaya kubwa kabisa kabisa, eh? Hiyo ni inatokana na nini?
Lakini achilia tu mbali kwenye, nafikiri inaweza ikawa ni mtazamo tofauti tofauti, lakini achilia mbali tu kwenye kusifu na kuabudu, lakini ukiangalia hata mambo makubwa kwenye Biblia, Mungu aliwatumia zaidi vijana.
Mm. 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 Mm.
Mungu aliwatumia zaidi vijana. Hata Yesu mwenyewe Kristo, baada ya ile miaka 30, unaona alifanya kazi kwa miaka 3, alikuwa kijana na akafanya mambo makubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba wazee hawaruhusiwi kufanya worship, lakini pia unajua kwa mfumo wetu, kwa mfano katika nchi ya Tanzania,
Mhm. Mm. Mm.
uamsho wa kusifu na kuabudu ndio umeanza katika kizazi cha hivi karibuni,
Mm. Mhm.
labda miaka 10 nyuma mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kama ni hivi karibuni, maana yake uamsho huo unaanza na vijana.
Mm.
Kwa maana yake tunatarajia kwa mfano hapo ndugu Edo atakapozeeka bado utamuona akisifu na kuabudu.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani unafuatilia hata kule South Africa utaona wazee kama kina Benjamin Dube wameshaanza kuzeeka, lakini bado wanamsifu Bwana.
Mm. Mm. Okay. Na ukishazoea sana, kwa mfano ukizoea kuimba kwa mtindo huu wa worship na kuimba kawaida kwa maana ya nyimbo za kawaida kama hizi kwa wanazofanya, uko ugumu, uko ugumu.
Hapana ugumu.
Ukizoea huku kule unaweza au unaweza ukaimba kote.
Inategemeana na mwimbaji mwenyewe, lakini kwa mimi binafsi ninaweza.
Mm. Kwani tofauti huwa ni nini kati ya ku worship hii na kuimba kawaida? Tofauti yake huwa ikoje? Yaani nini kinaleta utofauti? Karibu niambie, au na yote niambie mzee hapo, sikusikia tukizungumza sana.
Amen.
Tofauti ni nini sana sana? Hizi zawadi zenu naweza nikaruhusu mkaziweka pale, wala sio mbaya, ili muwe huru.
Amen.
Unaweza ukaziweka pale juu ya meza.
Asante sana.
Ukitoka hapa mnaweza, hakuna shida, mnaweza mkaeka, unaweza ukaeka, hamna shida, unaweza ukaweka hiyo zawadi. Ukitoka hapa mnapitia bana. Aha, nini tofauti ya hizi?
Yani utofauti unakuwepo kwenye protocol.
Mm.
Kuna protocol katika uimbaji ambayo kwaya na praise ni vitu viwili tofauti, ila vyote vinamtukuza Mungu kwa namna moja, ila katika uwasilishaji wa namna ya kumtukuza Mungu unakuwa ni tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anavyoimba mtu wa bendi au kwaya na praise ni huduma za aina moja, ila katika uwasilishaji zina vipengele ambavyo vinapishana.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Mimi ningependa sasa tuendelee, tusikilize wimbo kabla ya kumsikiliza pia Dr. Godwin Gunewe ambaye muda sio mrefu atakuwepo hapa, tuendeleze katika ile. Kwanza kabla ya kuna ile akapela peke yake huwa mnaweza kuipiga ile?
Ambayo bila muziki.
Huwa mnaipiga ile?
Yeah. Kwa kiasi chake tunafanya.
Okay, hivi mtindo wa uimbaji wa hii worship huwa inazingatia mianguko ya sauti pia, eh?
Yeah.
Kwa lazima mbalance.
Kabisa.
Yaani wewe na huyu peke yake hawezi kuimba.
Inategemea na mpangilio, inawezekana.
Kwa mfano mkiwa wote mnaimba sauti ya pili kwa mfano, hamwezi kuimba.
Ndio.
Lazima kuwe na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yani mtetemeko ule uwepo na nini. Huo ni lazima, yani hiyo pia.
Inategemea tu na wimbo wenyewe na mpangilio ulivyo.
Mm. Kwa hata wawili wanaweza kuimba.
Hata wawili wanaweza wakaimba.
Yeah, wanaweza.
Kwa mfano unakuta kwa mfano katika utunzi wa sasa kwenye wimbo ulivyo, labda kuna sehemu watu wote mnafanya sauti moja, alafu sehemu zingine mnagawanyika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inategemea tu na Mtunzi ameangalia nini, lakini lazima vizingatie zile kanuni za kimziki na uimbaji na sauti.
Mm. Na okay.
Yeah.
Ah, twende kazi sasa.
Okay.
Haya.
Amina. Tunataka tuwakumbushe watu zamani sana, kwa sababu kusifu na kuabudu hata zamani watu walimsifu.
Mm.
Oh, kuna wimbo unaitwa siku zote tunaimba Yesu ni Bwana.
Mm.
Amen, amen, amen.
Haya, twende kazi mzee.
Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha huyu Yesu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza huyu Yesu,
Yesu ni Bwana.
kaingia gharama Bwana Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza huyu Yesu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha huyu Yesu,
Yesu ni Bwana.
kaingia gharama Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sisi, oh, tulikuwa waongo kuliko wewe, ametubadilisha huyu Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Oh, tulikuwa wazinzi kuliko wao, oh, ametubadilisha Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Tulikuwa walevi kuliko wao, ametutengeneza huyu Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Oh, ametutengeneza Bwana Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametukaribisha ufalmeni mwake,
Yesu ni Bwana.
ametuinua Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana, ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana wa majeshi.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana wa majeshi.
Yesu ni Bwana.
Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Amina, amina.
Yesu ni Bwana. Haijalishi unapitia nini, Yesu ni Bwana.
Amina, amina, amina.
Haijalishi unapitia changamoto gani, Yesu ni Bwana. Watumishi wa Mungu tunakwambia ya kwamba Yesu akuinue, maana yeye ni Bwana, akuguse maisha yako kokote pale ambapo ulipo.
Amina.
Yesu ambaye ni Bwana akuinue na akusaidie kabisa kabisa, ili uweze kutiwa nguvu. Basi kama nilivyosema pale awali, kabla hatujaleta ujumbe mwingine kwa nyimbo hii ya kusifu na kuabudu kuhusiana na timu yetu, hatufanyi tu huduma ya uimbaji, lakini pia tunafanya hata huduma za kufikia watu ambao wako katika nyakati ngumu, labda ni mayatima, labda ni wajane, watoto wa mtaani. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafikia pia ili kuwatia moyo hata watumishi wa Mungu ambao wakati mwingine wanapitia nyakati ngumu, na tumekuwa tukifanya ibada za kusifu na kuabudu katika maeneo tofauti tofauti, katika mikoa tofauti tofauti. Mikoa ambayo Mungu ameshawahi kutufikisha ni pamoja na Shinyanga mara nyingi tu, lakini pia mkoa wa Geita mara nyingi tu, lakini pia Arusha mara nyingi tu, hapa Mwanza ndio usiseme. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini ndani ya timu waimbaji wetu wakati mwingine wamekuwa wakiombwa kwenda maeneo mbalimbali na hata nchi zingine ili kwenda kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna namna Mungu anavyokuita, anakutia moyo. Na tunao walezi ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kutulea katika maadili ya neno la Mungu, na wameendelea sasa na mchakato wa tukishirikiana nao, mimi kama mkurugenzi katika jopo hilo, ili ya kwamba Mungu atusaidie kuweza kupata vyombo. Kwa hiyo nafikiri mtangazaji utanielekeza kama naweza nikawa na maelezo ya ziada kuhusiana na hapo katika kumsifu Mungu na kumwabudu.
Sawa, sisi tunashukuru sana kwanza kwa kuja hapa, lakini wakati huo tumeona mnasema mnahitaji hivyo vitu.
Ndio.
Kama mnahitaji hivyo vitu pia iko namna ya kufanya. Moja wapo ni kuwasiliana moja kwa moja na watazamaji, ikiwemo kuwapa namba zenu, wanaweza kuwatafuta. Unajua watu huko dunia hii ni kubwa kidogo. Unaweza kusaa hapa mtu anatazama, lakini kumbe anatafuta, ana mzigo sehemu ya kupeleka ni kanisani kama hivi.
Amina.
Kwa hiyo kama ukitaka kuwasiliana na nyinyi, basi wape namba yenu ya simu and then niwape fursa ya kumtumia hata mtu mmoja mmoja hivi au wawili wawili hivi, ndio sikukuu hiyo, angalau salamu aone, Amka na Tumsifu Mungu ilisema hivi.
Amina.
Alafu Dr. Godwin Gunewe yuko tayari hapa kwa ajili ya mazungumzo tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme. Episode ya 5 tunaendelea nayo na hatuchoki, hatulali mpaka tuimalize, na leo tunaiangalia zaidi historia yenyewe ya ufalme, ambako tutajikita hapo, hatutayumba leo kutoka kwenye line nyingine zaidi ya kujua ule ufalme wenyewe, historia yake ulikotokea. Karibu sana.
Amina. Amina. Kabla hatujaleta salamu, nitaje namba na mifumo ambayo unaweza kutushika mkono kwa sadaka yako, kwa maombi yako. Tunayo namba ambayo namba hii ni ya kwangu kama kiongozi. Ukitaka kuwasiliana na sisi ni 0763128434, 0763128434. Lakini tunamshukuru Mungu ametupa akaunti kwa wewe ambaye unahitaji kutushika mkono kwa ajili ya ujenzi wa kupata vyombo vya kumtumikia Mungu kwa kusifu na kuabudu na mikutaniko mikubwa ya Injili. Tunayo akaunti ya CRDB ambayo namba yake ni 01338323256000. Narudia 01338323256000, na jina la akaunti ni The House of Worship Mass Praise. Jina la akaunti ni The House of Worship Mass Praise. Narudia kwa haraka haraka kwa wewe ambaye hujanukuu vizuri, ni 01338323256000, na jina la akaunti hii ya CRDB ni The House of Worship Mass Praise. Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Haya, tunazo dakika moja hapa za kuondoka. Karibu sasa nikupe fursa hii kusema kwa sekunde sekunde kidogo ili tusiumege muda wa Dr. Godwin Gunewe.
Bwana Yesu asifiwe. Natuma salamu zangu kwa mama yangu na mama na baba yangu ambaye yupo Ghana pale Mwanza. Lakini salamu zingine zimfikie mwinjilisti wangu Jeremiah Mkomanga ambaye ni kiongozi wa Mass Praise pia.
Okay.
Amen.
Asante sana. Salamu za tatu zinakuja kwangu mimi. Karibu sana.
Amen.
Haya, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Haya, amen.
Salamu zangu za kwanza nawatumia wote watazamaji na wasikilizaji wa Amka Tumsifu Mungu. Salamu zangu za pili nawatumia Wakristo wote.
Haya, asante sana.
Amina. Salamu zangu za kwanza nazituma kwa waimbaji wenzetu waliotutuma kuwawakilisha hapa wa Mass Praise The House of Worship wote. Lakini salamu zangu za pili nazituma kwa familia ya Sospeter Buseleke na Buseleke family yote mahali kokote waliko duniani, na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu yangu ya kwanza naituma kwa wazazi wangu Mr. and Mrs. Godwin Kambuga. Pia salamu za pili nazituma kwa marafiki wote wa Mass Praise. Mungu awabariki.
Okay. Aha.
Salamu zangu nazituma kwa wapendwa wote watazamaji. Karibuni tumsifu Mungu. Amina.
Okay, shukrani sana.
Amen.
Mimi nawashukuru sana.
Amen.
Amina.
Asante sana. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa zawadi.
Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Natamani tumshukuru Mungu kwa maombi pia. Sekunde chache. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako.
Sawa, karibu.
Asante kwa sababu ya watumishi wako, na kuna kipindi kinaendelea watu kuendelea kulifahamu neno lako katika wakati huu wa Amka Tumsifu Bwana. Tunakushukuru sana Bwana. Asante kwa neema yako, ni katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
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 Shukrani sana.
Amina.
Aise,
Amen.
Amen.
Mungu awatunze huko.
Amina. Mungu awatunze sana.
Asante sana. Kila la heri, sikukuu njema.
Amina.
Amen.
Asante sana. Dr. Godwin Gunewe yuko hapa tayari. Wakati huo Bwana Makuligi akijaribu kucheck viti vyetu hapa, lakini karibu sana Dr. Wakati sisi tunaendelea kushughulika. Karibu sana.